Ni lango kuu la uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Leo Februari 18 mwaka 2023 ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnyama Simba Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba wanaingia vitani dhidi ya klabu Raja Athletic kutoka kule Casablanca nchini Morocco. Na hivi unavyoshuhudia nje ya uwanja ni namna pilikapilika zinavyoendelea za mashabiki, wapenzi na wadau wa mchezo wa mpira wa miguu wakiwa tayari kwenye viunga vya uwanja huu wa Benjamin Mkapa rasmi na tayari kwenda kushuhudia mchezo huo unaotaraji kuanza majira ya saa 1 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Hiki ndicho ambacho unakishuhudia hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Baadhi ya mashabiki kutokea hapa geti kuu ama lango kuu la uwanja huu wa Benjamin Mkapa, lakini vivyo hivyo kuelekea pia upande wa kushoto wa uwanja huu, lakini nazungumzia geti namba A ambalo ndilo hutumika zaidi kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuingia uwanjani. Na hapana shaka wakati huu ninavyozungumza nawe majira haya ya saa 9 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki, ndivyo ambavyo unashuhudia ujio, uwepo na muonekano wa mashabiki ambao tayari wamekwisha kuanza kujitokeza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari mageti yamekwisha kuanza kufunguliwa na wapo ambao tayari wamekwisha kuingia ndani. Asilimia kubwa ya wale mashabiki ambao tayari wana kimuhemuhe, wana hamu, wana haraka ya kwenda kushuhudia tanange hilo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa hapa Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Pamoja na shughuli nyingine zikiwa zinaendelea, wengine ambao bado hawajakata tiketi wanaendelea kujipatia kile ambacho wanahitaji kuweza kukipata, wenda kutafuta tiketi, lakini pia vivyo hivyo wengine ambao wakiwa wanaendelea kushuhudia burudani ambazo zinaendelea hapa nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa na mazingira ya namna ambavyo kila mmoja anahitaji kupata kile ambacho anakipata. Mchezo unakwenda kuanza majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Hapana shaka kila mmoja anajitafutia mazingira kwanza apate burudani za nje ya uwanja na baadaye kwenda kushuhudia burudani ya mnyama mkali wa mwituni Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kama ambavyo unashuhudia wingi huu wa mashabiki ambao tayari wamekwisha kuanza kujitokeza na shughuli hizi ambazo zinaendelea kama ambavyo unashuhudia, na kila mmoja akiwatengeneza mazingira yake, burudani za nje ya uwanja zikiwa zinaendelea na shughuli nyingine zikiwa zinaendelea, lakini tayari rasmi mashabiki wakiwa wanaweza kupata kile ambacho wanakihitaji. Hapana shaka unaweza kutazama burudani hizi za nje ya uwanja zikiwa zinaendelea kwa namna moja ama nyingine, mashabiki hawa wakiwa wanaonyesha ule ubora wa kile ambacho wamekihitaji na wamekipata na kile ambacho wanaweza kukipata kutokea hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hapana shaka aina yote kama ambavyo unashuhudia. Nimekwambia geti namba A, geti namba A. Hili ni geti ambalo napokuja swala la Simba na Yanga, upande huu wa geti namba A niko ambako mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba hutumia kama geti lao la kuingilia. Lakini inapokuja swala la mechi za mmoja kwa mwingine, basi huwa wanatumia mageti yote kama ambavyo unashuhudia. Geti namba A halina watu wengi sana, lakini ikiashiria kwamba tayari kuna wengine wamekwisha kuingia ndani, lakini vivyo hivyo na wengine ambao bado hawajafika na ambao wanapata burudani za nje ya uwanja. Hii ni barabara ya Chang'ombe Duse kama ambavyo unashuhudia, barabara ya taifa na namna ambavyo unaitazama kwa namna ambavyo ikiwa na shughuli nyingine zikiwa zinaendelea za burudani za hapa na pale. Nikwambie tu kwamba hivi ndivyo ambavyo nilikuwa nakusudia kukuonyesha uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia lango kuu la uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia vivyo hivyo kuelekea geti namba A, geti ambalo ni mahususi kutumika kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Lunyasi. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Kivoice. Endelea kusalia na Ayoma TV kukuletea habari zote ambazo zinaendelea kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wanakuletea bidhaa bora kabisa.